Another day, another struggle. Kikubwa ni pumzi. Langu jina naitwa Ngalima Arbashil na hii ni Ananias Edgar TV. Kama kawaida, leo nimekuletea story kumuhusu Grand P. Huyu ni mshikaji maarufu sana huko nchini Guinea. Ana vituko vyake vingi. Ukimwangalia tu huenda ukawa unacheka mwenyewe. Huyu jamaa ni msanii, ni mwigizaji, pia ni mwandishi. Ukizungumzia wasanii waliokuwa nchini Guinea, huwezi kumsahau wala kutomtaja Bwana GRAND P, kwani ni mtu maarufu zaidi huko nchini Guinea. GRAND P yeye haijulikani alizaliwa tarehe ngapi, mwezi gani na mwaka gani. Hivyo vitu kavificha kabisa, havijulikani. Na hii hatujui ni kwa nini kaamua kuweka au kuficha vitu vyake kama hivyo, tusivijue sisi raia wa kawaida, ila nakusanua tu kwamba tarehe, mwezi wala mwaka sisi hatujui. Lakini alipozaliwa inasemekana alizaliwa na ugonjwa unaoitwa progeria. Huu ni ugonjwa ambao mwili haukui, kwa hiyo mtu unadumaa, unakuwa mdogo zaidi. Ndio ugonjwa ambao umemkumba Bwana GRAND P. Jina lake kamili kabisa, yani jina la vitambulisho anatumia kama jina la Musa Sundiana Kaba. Katika masuala ya kiusanii na sanaa zake zote anatumia kama GRAND P. Kama nilivyokuambia hapo mwanzoni, tarehe yake wala mwaka havijulikani. Na bwana GRAND P yupo katika mahusiano na mrembo kutokea huko nchini Ivory Coast. Huyu mdada anafahamika kwa jina la Roxy Yao. Yeye mwenyewe anajiita Kim Kardashian wa Afrika kwa sababu tu ya umbo lake lipo kubwa zaidi. Maumbile yake yameumbwa ni makubwa zaidi, ambayo ye mwenyewe anachukulia ni urembo wake, na ni modo, pia ni mwigizaji huyu mdada, na vile vile ana pesa nyingi sana huyu mdada, ana store zake za nguo na biashara tofauti tofauti. Kiufupi ni mfanyabiashara huyu mdada. Na GRAND P ametangaza kwenye peji zake za Facebook kwamba atawania urais nchini Guinea, na huu ni uchaguzi ujao. Yeye ameomba tu kwamba watu wamsapoti kipindi ambacho yeye anagombea urais wa nchi hiyo ya Guinea. Na mrembo huyu ambaye ni mke wake ametangaza katika kurasa zake za Instagram kwamba atamsapoti kiaina yoyote ile, ili mradi tu bwana GRAND P aweze kuwa rais wa nchi ya Guinea, ambapo mwanadada huyu anatokea nchi ya Ivory Coast. Ipo siku na yeye atakuwa ni first lady wa nchi ya Guinea, ingawaje anatokea katika nchi ya Ivory Coast. Hili ni suala kubwa zaidi kwa bwana GRAND P, lakini vile vile inasemekana bwana GRAND P atafunga ndoa na mwanadada huyo mnamo mwaka ujao mapema kabisa Januari, na ndoa yao itatumia pesa nyingi sana kama walivyosema katika mtandao wao wa kijamii wa Facebook. Vile vile cha ajabu, huyu jamaa kwa siku moja anatumia milioni 3 mpaka 4 kwa siku moja. Yaani usiku moja tu yeye anatumia zaidi ya milioni 3 mpaka 4, na kwa mwezi imekadiriwa hapa kwamba anatumia zaidi ya milioni 20 hadi milioni 21. Ni kiasi kikubwa zaidi cha pesa iko ambapo milionea huyo kutokea nchi ya Guinea anatumia. Ukiachana na pesa zake nyingi zaidi, msanii huyu GRAND P ana ngoma nyingi sana ambazo zimekiki huko nchini Guinea. Kwa mfano, kuna ngoma aliimba na Sidiki. Hiyo ni ngoma ambayo imetrend sana huko nchini Guinea na katika nchi za magharibi mwa Afrika. Ngoma hiyo imetrend sana, ingawaje watu wanafurahishwa sana na umbo lake, lakini huyu jamaa hakika ni mwimbaji mzuri sana wa nyimbo za hip hop. Yani anaimba nyimbo za hip hop na ambazo hizo nyimbo zinapendwa na watu wengi sana nchini humo. Hiyo ilikuwa ni historia fupi zaidi au wasifu mfupi unaomuhusu bwana GRAND P, msanii, mwigizaji, bilionea na mwandishi kutoka huko nchini Guinea. Mimi naitwa Ngalima na hii ni Ananias Edgar TV. Usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili mradi tu watu wengi zaidi waweze kupata taarifa nyingi za kushangaza, za kuelimisha, vile vile za kumfanya mtu aburudike. Bye bye, ciao.